Crazy Rocket now available on PMBet.
Bwana Zidane, mambo vipi mzee?
Safi kwema.
Pole sana.
Asante sana.
Bwana, ulikuwa mbele ya vitasa vya timu ya taifa Bacca, Dickson Job, gumu ulikuwa wapi leo kwa mchezo kwa ujumla?
Ugumu ulikuwepo kwa sababu Yanga ni timu kubwa na wachezaji experience. Ukiangalia wachezaji wote ni experience. Kwa hiyo ugumu ndio ulikuwa hapo.
Sawa, kwako kama mchezaji ukiangalia bado ni mchezaji mdogo na unakuja kwa kasi, lakini umeaminiwa na mwalimu Mecky Maxime mbele ya washambuliaji ambao wanafanya vizuri kwenye ligi akiwemo Lusajo. Kwako inakuongezea nguvu kiasi gani?
Kwanza ukiaminiwa lazima ufanye kile ambacho mwalimu anakitaka. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, mwalimu ananiamini na kile ambacho ananiamini anachonipa maelekezo naenda kufanya kazi. Kikubwa inabidi nifanye zaidi ya kile ambacho nitakiwa nifanye.
Bacca ni beki wa aina gani?
Bacca ni mchezaji mzuri sababu ukiangalia ndio kitasa cha taifa, ni mchezaji mzuri, lazima muheshimu.
Na wazi leo alikunyima kile ambacho unataka kukifanya.
Ni kweli kwa sababu ndio nasema kwamba ni mchezaji mkubwa na ni experienced player. Kwa sisi tunajifunza kupitia wao.
Ukitazama mmemaliza raundi ya kwanza sasa Zidane, bado mna alama 16 zile zile, mnakwenda kuanza raundi ya pili muda sio mrefu. Nyinyi kama wachezaji sasa mnazungumza nini ukiangalia nafasi ambayo mliopo, ukiangalia nafasi uliopo na mtu wa mwisho hamtofautiani sana, lakini ligi kwa ujumla unaizungumzia hii raundi ya kwanza?
Siku zote tunasema ligi ni marathon. Kwa hiyo ukiangalia ndio kwanza tumeanza round ya kwanza tuna pointi 16, hatupo pazuri kwa kweli, tupo sehemu mbaya. Ukiangalia nafasi pointi zinatofautiana kidogo sana, lakini naamini Mwenyezi Mungu tutaanza round ya pili tutajipush zaidi ili tupate matokeo mazuri.
Kwako mpaka hivi sasa ukitazama raundi ya kwanza unaizungumziaje kwa ujumla ligi?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, performance imekuwa nzuri. Ukiangalia nilikuwa katika national team, nilikosa baadhi ya mechi lakini nimerudi, nimeaminiwa mwalimu, nimecheza mechi zote katika dakika zote 90. Kwa hiyo nadhani performance yangu kila siku ina improve zaidi ya hapa ilipokuwa.
Mnaahidi nini na Dodoma sasa?
Tunaahidi kwamba waendelee kutusupport, hii ni timu yao na ni jiji lao, na ahidi tutafanya vizuri zaidi.